Watazamaji wangu, ni Prophet Mwonaji, Nabii Mwonaji ndiye anawazungumzia siku ya leo. Ninawashukuru sana watazamaji wangu, wale ambao mnaendelea kunifuatilia katika mafundisho yangu katika chaneli hii. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana na ninashukuru sana watu kutoka kila maeneo, wale ambao mnaendelea kutufuatilia. Na siku ya leo ninapenda kuwaletea masomo. Ni Nabii Mwonaji Samson kutoka Nairobi, Kenya. Namba yangu ya simu ni jumuisha 254 7 20 86 93. Kwa Kisungu ni +254 720 86 32 93. Kwa hivyo hiyo ndio namba yangu ya mtandao ya WhatsApp. Wale ambao mnaendelea kunifuatilia ninawakaribisha sana. Na kwa hivyo sasa, siku ya leo ningetaka kuwafundisha kitu kidogo tu kuhusu kama kuna mtu anakutesa, anakusumbua katika mazingira yako na unataka kumhamisha adui wako, mtesi wako, ninataka kukupa jambo rahisi ila kuwasambaratisha watesi wako ama adui wako. Kwanza ieleweke kwamba Nabii Mwonaji, kuna watu wanaiba masomo yangu, wanaenda wanaweka video zangu, lakini wanaweka namba za simu ambao sio zile nimepeana mimi mwenyewe. Kwa hivyo sikia namba ile nimeweka mimi mwenyewe, nimeitamuka mimi mwenyewe, isikize vizuri na pale chini nitaiandika. Usije ukadanganywa na walaghai wanaotapeli watu wakitumia video zangu. Kwa hivyo ninawaomba sana muwe makini, kwa sababu mimi Mungu ameniita kuwasaidia watu wote duniani, na elimu hii ninaitoa ili kusaidia watu duniani mahali walipo. Kwa hivyo mtazamaji wangu mpendwa, siku ya leo karibu kwenye masomo yetu, na tutaendelea kuyatoa moja kwa moja kila siku, kila wakati. Kwa hivyo karibu sana. Nimesema kama kuna mtu anakutesa, anakusumbua katika maeneo ya kwako, unastahili, unataka kumhamisha adui wako, unatafuta vitu vifuatavyo. Unatafuta hii. Ukisha tafuta hii, ninajua kila mtu anajua, anaelewa hii. Kama mnanitazama vizuri, kitu ya pili unatafuta ni hii. Ninaonyesha ili uweze kuenda kutafuta wewe mwenyewe kwa maduka ya kwako. Inasomeka hivi. Ninafikiria umeelewa ni kitu gani hii. Ninataka uweze kuona vizuri ili usiende kununua kitu ambacho mimi sijafundisha. Hii kitu kinaitwa black pepper. Kinaitwa black pepper. Uende utafute hii kitu kinaitwa black pepper. Kinapatikana katika masupermarket. Ukisha tafuta hiyo pamoja na hii kitunguu, watu wengi wanaita kitunguu maji. Kisha unaweza ukafanya namna hii. Fuatilia vile ninaelekeza. Unachukua kisu, unakata katikati. Unapokata kutoka juu mpaka hapa, usitoanize mpaka mwisho. Waje Ikiwa ichatokana hivi pande hii na pande hii, lakini iwe katikati umepasua kiasi mpaka umefika katikati mwisho hapa hivi. Halafu unaleta hii unaleta karatasi safi nyeupe pepepe, karatasi nyeupe pepepe na kalamu nyekundu, unayaandika majina ya adui wako. Ukishayaandika majina ya adui wako na kalamu nyekundu, kama uko na tafarani, wale mnajua safarani ama tafarani pia ni nzuri sana, utaitumia kuandika majina ya mkusudiwa. Kisha ukishaandika ukakunje hilo karatasi namna hii. Ukiza kunja namna hii, kunja tena namna hii. Ukisha kunja unaingiza katikati ya hii kitunguu ambao umekata katikati, ingiza ndani. Ukisha ingiza ndani, unachotakiwa kufanya sasa ni kuleta hii black pepper, hii black pepper hii unaweka ndani, unamwaga unga wake ndani, kisha unaleta chumvi, chumvi kali hii chumvi hapa unatumia chumvi ya kawaida, unaweka ndani, unachanganya hiyo chumvi ndani na hii black pepper. Ukishaweka hizo vitu pamoja, tafuta karatasi ya nailoni, weka hii kitunguu ndani ya karatasi ya nailoni, funga vizuri, uifunge vizuri. Ukishaifunga vizuri, iponyeze namna hii, finya finye namna hii, ifinya finye namna hii. Kisha ukimaliza tendo hili, enda maeneo fulani ukaweze kuweka manuizi. Unaweka manuizi ya kwako. Kisha baada ya manuizi unaweza ukasema, wewe fulani fulani, kuanzia leo ninakuhamiza kutoka kwa hii maeneo ukaende maeneo ya mbali. Kwa hivyo unavyofanya hivyo, na haitachukua muda wa wiki mbili kama mkushudiwa wa kwako achaondoka katika maeneo ya kwako. Wale wanaosumbua ndio tunaweza kupeana elimu hii. Wakati ule unaenda unarusa na unasema, unarusa na nguvu, unarusa mbali, unasema ninakurusa uende, usitamani hii mji tena, uende mbali na wala usirudi kwa hii mji tena. Unatupa kisha unatema mate hivi to, uende na usirudi. Na maneno hayo yataweza kumuzika mkushuhudiwa kwa muda ambao sio mrefu sana. Kwa hivyo, wapendwa watazamaji wangu, ninawapenda sana, ninawapenda sana. Mahali popote munanitazama duniani, ninawapenda sana na ninafurahi sana kwa wale watu ambao mnaendelea kunifuatilia kutoka ulimwengu wote, Kenya, Tanzania, Uganda, Afrika Kusini, Kongo, Rwanda, Burundi, Warabuni, kila mahali duniani. Ninawashukuru sana, hata Marekani ninawashukuru sana kwa sababu watu wengi wameweza kupona kupitia kwa hii chaneli. Ninawashukuru sana na Mungu aweze kuwabariki sana. Mungu aweze kuwabariki sana. Ninaendelea kutoa video zingine, kwa hivyo wewe kaa hewani, utazipokea zinapokuja hapo ulipo. Asanteni sana.